Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribishe katika kipindi cha The Gospel Tone Time, kipindi ambacho huwa kinaangazia mambo mbalimbali ya gospel. Katika siku ya leo tutakwenda kuangazia jambo moja ambalo limeibua sintofahamu katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamekomenti, lakini pia vile vile watu wengi sana wameendelea kulijadili sana jambo hili ambalo nitakwenda kushare na wewe wakati huu. Kabla ya kuendelea, naomba nikukumbushe kusubscribe kwenye akaunti yetu ili uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zikikujia katika chaneli hii kila siku. Katika mitandao ya kijamii kumeibuka na sintofahamu, na hii imetokea baada ya mtumishi wa Mungu ambaye anakwenda kwa jina la Antonio Lusekelo au MZEE WA UPAKO, baada ya kutoa mafundisho ambayo yalikuwa yakisema ya kwamba Yesu sio Mungu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu kama walivyo watu wengine kuwa wana wa Mungu. Na hii imekuja tu baada ya yeye kusema kwamba Wakristo wengi hawajui Biblia na hawajui kusoma Biblia na kuielewa, na ndio maana imekuwa ni ngumu sana kwa Wakristo walio wengi kumuelewa kwa usemi wake ambao amesema ya kwamba Yesu sio Mungu. Ikumbuke ya kwamba kwenye Biblia takatifu kwenyewe kumeandikwa ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Sasa watu wengi wamejiuliza maswali mengi, kama Yesu ni njia ya kweli na uzima, inakuwaje yeye sio Mungu na wakati watu wanaamini ya kwamba Mungu ndio uzima wenyewe? Nadhani mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV pia unaweza ukawa una maswali mengi ya kwamba hapa inakuwaje, lakini kama ni mtu ambaye unasoma Biblia unaweza pia vile vile ukawa una maswali mengi zaidi, kwa sababu kwa mujibu wake ni kwamba Wakristo walio wengi hawaelewi Biblia. Kwa hiyo kwamba kuna Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho, yeye hilo amekanusha kabisa, na amesema kwamba kule mbinguni kuna Mungu mmoja tu. Kwa hiyo swala la kusema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, yeye hilo amelikanusha kabisa. Sijajua mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV unaweza ukakomenti nini kama wewe ni Mkristo na unasoma Biblia, lakini pia vile vile unamuelewa Yesu, unamuelewa Roho Mtakatifu, lakini pia unamuelewa Mungu Baba. Unaweza ukawa labda una maswali yako ya kukomenti katika hili. Unaweza pia vile vile ukatuambia wewe msimamo wako ni upi, unafikiria nini kuhusiana na hili jambo ambalo mtumishi wa Mungu MZEE WA UPAKO amelisema ya kwamba kuna Mungu mmoja tu, wala hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, lakini kuna Mungu Baba peke yake ambaye kwa mujibu wake amezungumza maneno hayo katika ibada hiyo. Ukiangalia watu wengi sana ndani na nje ya Tanzania wamelizungumzia sana hili jambo, na wengi wao wameonekana wakibezi upande mmoja kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, japo wachache wao wameonekana wakimuunga mkono kwamba kweli Mungu yupo mmoja tu, Yesu naye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, unaweza pia wewe ukadondosha komenti yako hapo chini na ukatuambia wewe katika maneno haya ya mtumishi wa Mungu MZEE WA UPAKO unayachukuliaje, lakini pia vile vile kwa wewe kama wewe unaelewa vipi kuhusiana na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Tuwe wa kweli, tuache unafiki. Wakristo wengi Biblia hawajui. Kwa hiyo habari ya utajiri usifuate kelele za Wakristo. Hawajui Biblia. Hawajui. Hawajui. Wakristo ambao Biblia hawajui wanasema mbinguni kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Mbinguni Mungu yuko mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Kwa taarifa yako. Hata mimi naombaga kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini naomba? Sababu ufanyaji, mimi sio mwanaharakati. Watanipiga moyo bure. Kwa naimba wimbo wao kwa usalama wangu. Lakini mbinguni hakuna cha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu huyu moja. Hakuna viti vya enzi vitatu mbinguni. Hakuna. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Yesu ni mwana wa Mungu kama wewe ulivyo mwana wa Mungu. Mungu azai hajazaliwa. Yesu ni Mwokozi wa dunia. Alikufa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, sio Mungu. Ndio maana akiemewa anasema Mungu Baba pokea roho yangu. Akiemewa anasema siyajui, anayajua Baba peke yake, mimi sijui. Haujasoma. Lakini Wakristo wanang'ang'ania, oh, miungu utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Hakuna Mungu Mwana mbinguni.
Kuna Mungu mmoja tu wa Ibrahim, Isaac na Yakobo. Hana ushirika na Mungu mwingine yoyote na anajitegemea. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Yesu ni sehemu ya viumbe vyake vya muhimu. Tena wenda kuna ulimwengu mwingine huko hata Yesu hamjui, namjua si dunia huko, maana alikuja kwa ajili yetu. Wengine ambao hawajaasi kwenda hata Yesu hamjui. Achana na Mungu. Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ana mwanzo na mwisho, lakini Yahweh hana mwanzo, hana mwisho. Wakristo Biblia hawajui, ndio maana mnasali Jumapili. Sababu kwa sababu mnasali Jumapili ndio, sasa ufanyaje? Si mnasali Jumapili. Mimi mwanzo sio mwanaharakati. Napigania lakini siku ya kusali ni Jumamosi. Kama kesho ndio siku ya kusali Wayahudi, Torati ya Musa. Sio Jumapili. Ndio maana hata Pasaka sio Pasaka sio Jumapili. Pasaka hii siku Yesu anakufa. Ile siku ya Pasaka ile anafuka, mnapita bahari ya Shamu. Ile sio Pasaka. Pasaka ile anaposulubiwa ndio Pasaka. Siku ile mnapita Shamu, mmekombolewa. Kwa hiyo usizungumze habari za Wakristo, Wakristo ni sifuri bini sifuri bini a bini zero. Amen. Amen. Lakini mimi sijaitwa kwa mwanaharakati. Mungu Baba, mimi sitaki mambo ya mambo. Mnasemaje? Mungu Baba, okay. Paulo anasema nilikuwa mjinga kwa wajinga, japo si mjinga. Nilikuwa mwenye sheria mbele ya wenye sheria, japo mwenye sheria. Nasemaje? Mungu Baba, okay, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sio mbaya. Amen. Tusigombane. Imeisha. Basi. Lakini hakuna miungu wawili. Mungu yuko mmoja tu.
Bwana wewe waweza,